Yani ukaibwa kwa mawazo, kwa vitina, kwa chuki, kwa kisingizio fulani, mpaka ukatoroka, ukaacha mchungaji akilia machozi, mpaka mchungaji analianga mpaka sasa akikumbuka tu, yani mcheza kinanda wangu alienda na haelewi. Mchungaji akijaribu kuwaza nilikosea wapi, haelewi, kumbe mwizi. Kwetu kuna lunch, kwetu kuna supper, kwetu kuna pocket money, kwetu kuna yani, mpendwa, ukaibiwa kutoka kwa dhehebu lako, kutoka kwa dhehebu ambalo limekulea, ukaibiwa. Na mwenye kuiba akatumia maneno mazuri mazuri, yani kuiba mshiriki. Kumbuka nazungumzia leo jambo mbaya sana, wakati unaiba mshiriki kutoka kwa kanisa fulani unampeleka kwa kanisa lingine, huu unafikiria nani anafaidika? Na mpenzi mtazamaji, kwa kipindi chetu cha leo, kipindi kizuri, kipindi ambacho ni cha mafunzo ambayo yatakuwa yanatusaidia na kutuelimisha. Tukianza na ombi tu, nasema Baba ni asante kwa kipindi hiki, ukawe nasi, ni kwako nimeomba na kuamini, amen. Kama uko pale unafuatilia tu kwa mtandao wetu, nasema karibu sana, karibu sana katika kipindi chetu cha leo, na nitakuwa nazungumzia siku ya leo tabia ingine mbaya sana, wizi wa washiriki, wizi wa washiriki. Imagine, tunasema hatutaki wezi, wezi. Sijui nani anaweza penda mwizi. Mwizi ni mtu ambaye ni mubaya sana sana sana. Na siku ya leo nazungumzia tu wizi wa washiriki. Haijalishi we umeiba aje mshiriki. Yani imagine wizi wa washiriki. Umaiba mshiriki, umaiba mwenzako kutoka kwa dhehebu fulani ukampeleka kwa dhehebu lingine. Wizi wa washiriki. Jambo lingine mbaya sana, wakati unaiba mshiriki, wakati mtu anakuiba, kama wewe unaibiwa, unapelekwa kutoka kwa kanisa lako unaenda kwa kanisa lingine kwa njia ya wizi. Yani umeibwa, umeibwa na mtu, mtu amekuiba. Wakati mtu amekuiba kutoka kwa dhehebu moja akakupeleka kwa lingine, wewe unajihisi namna gani? Yani unaibiwa tu, yani kuibiwa. Yani imagine mtu kama mimi mwana wa Enoch, ati yani unaniiba kimawazo. Unajua ndipo mtu akuibe anatumia mambo mengi sana, ndio akuja akuconvince, akwambie mabaya, mabaya ya kile kitu, akwambie mabaya ya ile kanisa, akwambie mabaya ya kanisa ambalo limekuwa likikulea, akwambie mabaya ya kanisa ambalo umekuwa ukihudumu, akwambie mabaya ya kanisa ambalo limekusaidia, kanisa ambalo limesimama nawe. Tumeona wapendwa, kanisa likasimama na yeye, kanisa likasimama na wewe mpendwa, wakati ulikuwa na shida, kanisa likasimama nawe wakati ulikuwa na taabu, kanisa likakesha, watu wakakesha, mchungaji akakesha, waumini wakakesha na wewe. Alafu ikafika mahali ukaweza kuibiwa na mtu, mtu akakuja akakuiba kutoka kwa dhehebu lako ukaenda kwa dhehebu lingine, na ulikuwa nguzo mkubwa. Kuna mtu alikuwa ni mcheza nini? Mcheza kinanda. O, mcheza kinanda. Kuna mwingine ni wa piano pale. Unajua hivyo vyombo vinataka wale watu ambao wanacheza wako na uzoefu navyo. Ni mtu amekuwa kiungo wa kanisa, umekuwa kiungo wa kanisa, lakini kupitia hapo, yani mpendwa akakuiba, akakwambia kuja kwetu kuna vyombo mingi vya kuchezwa, kwetu kuna vitu mzuri mzuri, kwetu kuna lunch, kwetu kuna supper, kwetu kuna pocket money, kwetu kuna yani mpendwa, ukaibiwa kutoka kwa dhehebu lako, kutoka kwa dhehebu ambalo limekulea, Ukaibiwa na mwenye kuiba akatumia maneno mazuri mazuri, yani kuiba mshiriki. Kumbuka nazungumzia leo jambo mbaya sana, wakati unaiba mshiriki kutoka kwa kanisa fulani unampeleka kwa kanisa lingine, huwa unafikiria nani anafaidika? Katika kila jambo unalifanya kwa maisha mpendwa, mpaka kuwe na mtu ambaye anafaidika. Wakati unaiba mshiriki, wakati unaiba mwenzako, unaona anaenda jeshi la wokovu, unamuiba mpaka anaenda Catholic, unaona anaenda SDA, unamuiba mpaka anaenda Catholic. Yani wakati unafanya jambo kama hilo, nani anafaidika? Wizi wa washiriki. Mpendwa, mahali uliko, kwa kanisa ambalo uko, ulifanya uamuzi, ulihubiriwa, ulisoma neno, ulijipata pale, ama uliibwa na mwenye kuiba akakuleta kwa hiyo dhehebu, alifaidika na nini? Ni mbinu gani alitumia kukuiba? Yaani ukaibwa kwa mawazo, kwa vitina, kwa chuki, kwa kisingizio fulani, mpaka ukatoroka, ukaacha mchungaji akilia machozi, mpaka mchungaji analianga mpaka sasa akikumbuka tu, yaani mcheza kinanda wangu alienda na haelewi. Mchungaji akijaribu kuwaza nilikosea wapi, haelewi, kumbe mwizi. Yaani mpendo, uko pale unaomba Mungu na kumbe wewe ni mwizi. Kwa madhabahu ya Mungu kunao wezi. Mpendo, kama umewahi jambo kama hili, ulikosa sana na kuuliza ya kwamba wakati uliiba huyu ndugu, wakati uliiba huyu dada, wakati uliiba huyu mtu akakuja katika dhehebu lako, na maanisha kanisa ambalo unashiriki, ama wewe ni mchungaji, umaipa mshiriki kutoka kwa dhehebu fulani, kutoka kwa kanisa la mwenzako, akakuja kwako, unafikiria nani anafaidika? Unafikiria Mungu anapenda vya wizi? Ungekuwa na washiriki 10, ungekuwa na washiriki 50, na hata ukiwa na washiriki milioni 1, uwe na washiriki ulimwengu mzima, ni wako ama ni wa Mungu? Wizi wa washiriki, washiriki wanaibana. Mpendo, uko pale ukiwa katika kanisa fulani, ujiulize, mbona uko katika kanisa hilo? Usiwe fukufuku. Watu mwache ujinga, watu wanakuwa fukufuku. Umeshona nguo mpaka tunaweza fikiria wewe ni mwanakwaya. Yaani unashona kanzo hii, unashona kanzo hii, unashona suti hii, unashona shati hii, yote ni madhehebu. Yaani kwako unaweza fikiria ni sito ya makanisa. Yaani mpaka unaweza fikiria, yaani we umekuwa ukiibwa ibwa. Wakati unaibwa ukienda kwa dhehebu hilo, nani anafaidika? Mungu hapendi vya wizi, na hata Mungu hapendi cha wizi. Kumbuka hata wanaoeleza ya kwamba ukiiba usipeleke kwa nyumba ya Mungu, hiyo ni kuchafua madhabahu. Hata uwe na washiriki wawili, ni wa Mungu, si wako mpendwa, si wako. Hawa waumini si wako mpendwa. Kama hamna mcheza kinanda, usiende kuiba wachirani wako. Kumbuka kwa sheria za Mungu, sheria namba 1 mpaka 10, usiibe. Mumekuwa wezi, umekuwa mwizi, yaani unaiba Hata huni aibu. Yaani wizi mpaka ndani ya nyumba ya Mungu. Yaani mtu anaiba mpaka wenye wanatumika kwa madhabahu. Yaani mtu hata mchungaji kama uko na wachungaji wale ambao unawafunza funza pale, unakuta mtu anavisia mpaka unaibiwa. Wakati unaipa huyu mchungaji akuje kwako, ndiye akuja upiri huko, watu wachae, watu wao wengi, utafaitika na nini? Kwani Mungu anataka wizi? Hili jambo limenikasirisha sana sana. Hata ujifanye usikii, utasikia, na kama utasikia siku nyingine itafika litakupata. Wizi. Msio watu wa kuibwaibwa. Wapendwa, mjue mnaenda kufanya nini kwa kanisa. Fanya uamuzi kwa kanisa ambalo umeenda. Wacha kuwa fukufuku. Ukaa pale mtu anakuwa unaendanga mnajiva kataza mpendwa. Sisi wote tunaomba Mungu mmoja. Unless wewe ni mwenda wazimu. Unless wewe ujielewi. Wizi ya washiriki inafaa ikome mara moja, si hadi kupembere mara moja. Kazi ya Mungu ni ya Mungu, haina ujanja, haitaki ujanja. Ndipo unaona wapendwa, tunasema tuombe, tunaomba kwa Mungu. Mungu shusha moto, Mungu shusha fire. Hakuna fire inashuka water. Tukisema fire inashuka maji baridi, inasimisha. Huyu ni mpendwa ambaye kwa madhabahu pale unataka akashushe, akaombe moto ukashuke, ili hali ni hii ni mbegu ya wizi. Mbegu iliibiwa, umekuja umepanda kwako. Hata kama ni ya kutoa mahindi, inaweza amua kutoa maharagwe kwa sababu si yako. Si yako. Unaweza panda hata itoe miwa. Kuna wakati mwingine unakuta ya kwamba mbegu inapatilika. Na kupea oni. Oni siku ya leo, hiyo mbegu siku itapatilika. Siku itapatilika. Mwenzako ako huko analia, anang'ang'ana, anang'ang'ana, anapopata wapendwa, wewe na uko tu unamesea mesea, unavisia visia, unavisia visia, unawakata, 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 unawakata. Ati sisi tunajaa, mnajaa mnaenda wapi? Mnajaa mnaenda wapi? So mkijaa mtafanya nini sasa? Nani atafaidika? Mungu hapendi vya wizi. We mbegu ya wizi. Hata mbegu ya wizi inajijua. Kama wewe ni mbegu ya wizi, uangalie pia mbegu ya wizi haitakupea manufaa. Itakucha ipwa ama itakuipa nawe pia. Uko na mbegu, uko na mbegu ya wizi. Ujue one day, kumbuka video hii kuihifadhi. One day mbegu ya wizi itakumeza wewe mwenyewe, itakumeza wewe mwenyewe. Mwenzako analia, wenzako wanalia. Mungu hapendi vya wizi. Jambo mbaya sana hili swala limenikasirisha sana, limenikasirisha sana. Wizi wa washiriki. Mpendwa, usikubali kuibiwa ukawe mbegu ya wizi.
Utaangamia siku ya mwisho mpendwa, utaangamia. Utaangamia. Wewe sema tu watu, siku ya mwisho utaangamia. Fanya uamuzi. Ndipo huo tunasema wakati unataka kuokoka, fanya uamuzi toka ndani ya moyo wako. Toka ndani ya moyo wako. Sio mtu kushawishi. Neno la Mungu si la kupembeleza mtu. Oh, ukikuja kwa Mungu, oh, kuna matunda. Kuna... Ikiwa waliotangulia Mungu akawekea kila kitu pale, Adamu na Hawa akawekea kila kitu, mkule kila kitu. Yaani mkule mtakacho, akawekea na akasema kama matunda peke yake. Sasa mbegu ya wizi ikimea kwako, mbegu ya wizi ikimea kwako mpendwa, ukumbuke mpendwa, uko na mbegu ya wizi. Ondoa mbegu ya wizi, irudi kwa mwenyewe. Kama unataka uwe unafanya maombi ya one touch, kama unataka uwe unazungumza na Mungu one touch, anza msako sasa kwa dhehebu lako. Hata chukua hatua ya kuuliza kila muumini, mbona ulikuja kwa kanisa hili langu? Mbona ulikuja? Mbona ulitujoin? Mbona penye ulitoka ulifanya nini? Watu wengine ni wachawi upande hiyo, wanakuja wanaharibu madhehebu, wanakuja mnamkaribisha, angalia hiyo mbegu isiwe inakuja kuharibu. Mbegu ya wizi inakuja katika dhehebu lako kuharibu. Unaweza kuwa unaipa mtu, unaipa kitu, kumbe ni cha kuzuru. Wacha wizi. Kazi ni ya Mungu. Mpendo, umejiuliza wakati wa kufaidika, ni wewe utafaidika ama ni Mungu? Vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Upende usipende, ni vya Mungu. Uwe na washiriki wachache, ni wanani? Ni wanani basi? Na Mungu akifinya pattern sahi uondoke, watabaki na nani? Ule mwenye uliipa utaona naye ataipa. Ni kama tu uko na watoto kwa nyumba na wanaona baba yetu wanapenda kuiba, baba anapenda kuiba, baba anapenda uongo uongo, anapenda uongo. Wakati utaondoka, hao watoto watakuwa wezi. Utakuwa umeacha mbegu ya wizi, mbegu mbaya. Wacha mtu afanye uamuzi kwa kumuhubiria, wacha mtu afanye uamuzi kwa kuwajoin kulingana na matendo yenu. Yaani kama mtu ataniona mimi kama omwana wa Enoch na akatamani tabia yangu mimi kama kanisa, kumbuka kanisa ni wewe mwenyewe. Kanisa la kwanza ni wewe mwenyewe. Mpaka akaona ya kwamba hakika mwana wa Enoch uko na tabia mzuri, hakika hata maombi naomba mizuri, hakika mwendo yako ni mzuri, imani yako ni nzuri, unaabudu wapi, mnaabudu namna gani? Hiyo ni vizuri, lakini uliza ye bila anataka kujua. Usikuwe tu rahisi rahisi ya kwanza kuona, oh, sasa nimepata mtu, ati unataka kuteka tu huyo mtu. Huenda ukamleta kwenu kwa dhehebu hilo akawa kikwazo. Chunguza sana watu ambao wanarudi kupika makanisa. Angalia hiyo mbegu ilikuwa ni mbegu ya wizi. Mbegu ya wizi uliipa ukaileta, sasa unavuna, itakusumbua mpaka unaambia Mungu, Baba ukipenda, Baba ukisikia niondolee hii mbegu. Baba anasema hiyo mbegu ni yako, wewe ndio ulipanda, na kila mtu atavuna alichokipanda. Mpendo, umekuwa na hiyo tabia. Ati kwetu tunaimbanga mpaka tunaruka juu, ati kwetu tunaimbanga mpaka tunalala chini, ati kwetu tunaimbanga mpaka kama nani.
Ukaacha kanisa lako kwa kisingizio ya kwaya, ukaacha kanisa lako kwa kisingizio mbaya. Wewe umeibiwa kimawazo. Mpendo uko pale, umekuwa na hiyo tabia. Mpendo uko pale, na wewe ni mbegu ya wizi. Siku ya leo kwa huruma yake Mungu Baba, mtu huyu ako pale na yeye ni mbegu ya wizi. Mtu huyu ako pale na ni mchungaji, amekuwa akiiba washiriki waumini kwa madhehebu zingine. Oh Baba, kwa kuwa amesikia neno hili, ukamhurumie na ukamsamehe, asiwahi tena. Katika mawazo yake umjalie asiwahi tena kufanya wizi wa washiriki, kwa kuwa wewe Baba ni wa mwenye, wewe ni wenye huruma, mwenye kusamehe, ukamsamehe kwa kuwa amesikiza kipindi hiki na amesikiza sala hili. Baba, msamehe na ukamjalie waumini walio wake, wafuasi walio wake. Vya wizi kuanzia leo ameacha, kwa kuwa yeye ni mwenye uwezo. Ni kwako nimeomba, amen. Nimekuombea mpendwa, kama uliwahi fanya wizi ya waumini, uliwahi fanya wizi wa mwenzako akakufata kwenda kwa dhehebu ambalo unaenda, siku ya leo huo wizi umekoma na ukaanza maisha mapya, kwa kuwa nimekuombea. Na aliye juu anayesikia, aliyenijalia kuleta neno hili, kwa kuwa limekuwa chukizo kwa Baba, atakuwa anakusamehe kuanzia siku ya leo. Na Mungu anasema vyote ulivyo navyo ni vyake, usivisumbukanie, ni vyake. Baba, nasema ni asante kwa kipindi hiki, kwa kuweza kunijalia Baba. Nimesema ni asante hata kwa mtazamaji anaposikiza ujumbe huu. Baba, ukamjalie kuweza kuelewa na kufanya uamuzi ulio bora, uamuzi ambao utakufurahisha hata wewe. Na siku moja akasema ya kwamba Baba, ulinisaidia kupitia ujumbe huo. Baba, nitasema ni asante. Asante Mungu kuweza naye kunijalia hata kuleta vipindi hivi. Si rahisi, si lazima, si kawaida, lakini kwa upendo wako jalia ushindi Baba. Ni kwako nimeomba, amen. Kumbuka kuniita Omwana wa Enoch kwa swala lote, kwa kuelimisha. Nitaendelea kuelimisha, nitaendelea kuwaleta maswala yote ambayo Mungu amesema yakaweza kuwafikia na kukufikia, na ukawa unapata kufanya uamuzi ulio mzuri. Hadi wakati mwingine, aliye juu anayebariki, Mungu akubariki.